Ebana, siku ya leo Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram amejaribu kuweka mambo clear kidogo kwa yale ambayo yalikuwa yametokea katika siku za hivi karibuni. Watu wengi wamekuwa katika upande ambao wanajaribu kusema kwamba English ya kwake Harmonize kidogo ni kama vile haieleweki kabisa, kile ambacho anakiimba haieleweki. Sasa kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: "Now let me make you all understand one thing." Yani kwa sasa hivi naomba niwafanye watu wote nyie muweze kuelewa kitu kimoja. "Please elaborate to me." Yani elezeni, nielezeeni. "Why would I speak perfect proper English?" Yani ni kwa kivipi, yani kwa namna gani nielezee au niongee lugha ambayo ni nzuri ya Kiingereza. "For who?" Kwa ajili ya nani? "For what purpose, my G?" Yani kwa ajili ya nani ndugu yangu? Kwa namna moja au nyingine, look, my English will forever be wrong to you and I don't give a fly okay about it. Kwa namna ambavyo anajaribu kusema kwamba hivi, wewe niangalie tu, lugha yangu itaendelea kuwepo tu kwamba ni mbaya kwako wewe, English yangu itaendelea kuwa mbaya kwako wewe kwa sababu sitoi ruhusa. I don't give. Hapo kuna neno nataka kutukana hapa hivi. Baada ya hapo ameweka to flying PHCK about it, yani sikubaliani na hicho kitu kwa namna moja au nyingine. Ukiona hujaelewa inamaanisha kwamba idea hii does not concern to you. Ukiona kwamba hujaelewa swala langu au nyimbo yangu, idea hiyo inayohusika na language inayoongea haihusiani na wewe wala haipo karibu na wewe kwenye hilo swala la maisha yako. I'm the only one East African. Ni mimi tu katika East Africa hii English singer, mwanamuziki wa Kiingereza ninaye run that G, yani generation ninayekimbilia katika generation hii ya sasa. Kiukweli ukijaribu kuangalia generation yao ya kina Diamond Platnumz, Rayvanny, Vanny Boy, ni pamoja na kwamba Harmonize ndio anakimbiza katika generation hii kwenye swala zima la language ya Kiingereza katika uandishi, na amekuwa akijaribu mara kwa mara, nyimbo zake zimekuwa zikisogea katika mataifa mbalimbali. Mfano kama Single Again ni moja kati ya nyimbo ambayo imeweza kutikisa sana ulimwengu kwa sasa. Naweza nikasema bado ni moja kati ya nyimbo ambao anapaswa kujivunia. Kuachana na hiyo, kuna ngoma inaitwa Me Too, moja kati ya ngoma ambayo amefanya poa sana kule ndani. Pamoja na hayo yote, ukienda kuangalia High School Album ni moja kati ya albamu ambayo ina nyimbo nyingi sana za Kiingereza. E bana, haya ni ya kwake Harmonize katika siku ya leo. Sijui kuna lipi ambalo limemkwaza, kwa sababu kikubwa zaidi ni kwamba mashabiki tu pamoja na watu baadhi baadhi wamekuwa wakiongea tena, hususan katika siku ya jana ambako Baba Levo alijaribu kuongelea jambo zima lililokuwa linamhusu Harmonize katika swala zima la uandishi wake, katika swala zima la ngoma zake ambazo amekuwa akizifanya. Kwa hiyo ni kama ameamua kurudisha majeshi, kama vile ameamua kujibu kile ambacho wamekuwa wakikiongelea mara kwa mara. E bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News, na hapa ndipo ambako utapata burudani zote zinazohusika na swala zima la story, lakini pia katika swala zima la burudani za wasanii hapa na pale. Bye bye for now.